Siku moja tu baada ya muungano wa NASA kuwasilisha majina ya viongozi wake bungeni na kumpa mbunge wa Suba Kusini John Mbadi wadhifa wa kiongozi wa wachache, msaidizi wake akiwa Robert Mbui wa Kathiani kwa chama cha Wiper, wabunge wa ANC wanasema wamehadaiwa. Junet Mohamed wa Suna ya Mashariki aliteuliwa kiranja wa wachache, naibu wake akiwa mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa aliyechaguliwa kwa tiketi ya Ford Kenya, ramani ya uongozi wa NASA ikiwatenga ANC.
That the position of Deputy Minority Leader should go to Lugari Member of Parliament Ayub Savula. The Chairman of Public Accounts Committee should go to Honorable Bunyasi Sakwa from Nambale. The Commissioner's position in Public Service Commission should go to Honorable Alfred Agoi, MP Sabatia. The position of Deputy Whip at the Senate should go to nominated Senator Petronila Were Lokorito.
Katika bunge la Seneti, seneta wa Bungoma Moses Wetangula atasaidiwa na James Orengo katika afisi ya kiongozi wa wachache, naye Mutula Kilonzo Jr wa Wiper akiwa kiranja walio wachache Seneti, huku seneta mteule wa ANC akiwa naibu wake. Kilio cha ANC kikiwa amechukuliwa kama chama kisicho na usawa na vingine katika muungano huo wa vyama vinne ODM, Wiper, Ford Kenya na ANC, hasa katika bunge la kitaifa.
Mkiona tukija hivi ni kusema kwamba kuna mawasiliano yanaendelea, lakini muhimu ijulikane kwamba tuna msimamo fulani ambao haukutekelezwa vizuri.
Hata hivyo, mbunge mteule na katibu mkuu wa chama cha ANC Geoffrey Osotsi amekanusha kauli hiyo akisema kamwe haijaungwa mkono na chama.
It is not fair again to come and wash the dirty linen in public. That is not the position of Honorable Musalia Mudavadi, and that is not the position of the wider membership of ANC as a party.
Kauli ya ANC ikiwadia wakati ambapo baadhi ya wabunge wa ODM hasa kutoka Pwani walieleza kutoridhishwa kwao na jinsi nafasi za uongozi bungeni zilitolewa, wa Pwani wakihisi kutengwa chamani.
Tunayosikia ni kwamba watu wawili watatu walikaa tu kwenye ofisi na wakatengeza majina na wakatengeza fake minutes.
Haya yanajiri wakati ambapo vyama vya Wiper, ANC na Ford Kenya vikionekana kutohusika sana katika vuguvugu la uasi NRM, Raila Odinga akijipata na wabunge wa ODM katika mikutano kadhaa, hasa katika hafla ambazo zimegeuka kuwa na ghasia, wafuasi wa NASA wanapokabiliana na maafisa wa polisi.
Vinara wa muungano wa NASA.
NASA sasa inajipata na kitendawili cha jinsi ya kusonga mbele baada ya msimu wa uchaguzi kukamilika, huku Raila Odinga akitangaza kuapishwa tarehe 12 Disemba. Licha ya kuwa hakukuwa na mazungumzo wala makubaliano kuhusu kauli hiyo, vyama tanzu vya NASA pia vikijipata katika hali ya kujiandaa kwa kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2022, wakati ambapo kila chama kinatafuta kutoa mgombeaji.
Asante.
Sam Gituku, Citizen Nipashe.
Asante DJ.